Baada ya awali kuahirishwa kutokana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Rumble in Dar Second Edition inapigwa Mei 28 Next Door Arena. Mapambano haya ni kukumbushe tu ni kwamba bondia Mtanzania Jongo Jongo yeye atapambana na Mnigeria. Huyu ni bondia namba 1 kutoka Nigeria, anaitwa Durodola Olaneju katika pambano la raundi 12 la kuwania ubingwa wa WBC. Lakini kwa Mtanzania pia Hassan Mwakinyo naye atakuwa anapigana na Mzimbabwe katika pambano la ubingwa. Haya ni mapambano mawili ambayo ndio co-main card, ambapo Hassan Mwakinyo atapigana na Brendon Denis kutokea Zimbabwe. Kuelekea mapambano hayo, mwandaaji kutoka Jackson Group Kevin Twisa ameelezea maandalizi kuelekea mapambano hayo.
Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha na kuwashukuru kwa kufika hapa leo asubuhi ili kuweza kupata ujumbe kutoka Jackson Group na partners wetu tulioko hapa. Sisi kama Jackson Group tuna furaha kubwa kuweza kuendelea na matayarisho na ukamilishaji wa Rumble in Dar 2. Bahati mbaya kutokana na msiba mkubwa wa serikali ambapo marehemu Rais John Pombe Magufuli alitangulia, tulibidi tuomboleze na baada ya hapo tukapanga tufanye pambano hili mwezi wa 4, lakini kutokana na kuheshimu ndugu zetu kwa mwezi wa Ramadhani ingekuwa sio fair kwa vijana kuingia ulingoni, tukaisogeza mbele na kuwa sasa hivi inafanyika Mei tarehe 28. Kwa hilo kwanza tunapenda kumshukuru sana marehemu rais wetu kwa contribution yake kubwa, mchango mkubwa aliotoa kwenye michezo kwa ujumla Tanzania. Katika miaka ambayo alikuwepo ofisini tumeona mchezo wa boxing na michezo mingine ikifika mbali zaidi na kukua. Sisi kama kampuni tunaendelea na commitment yetu kuhakikisha kwamba tunakuza michezo. Jackson Group Sports tunaendelea kukimbia na ngumi na tunaamini kabisa kwamba Rumble in Dar hii inayokuja itakuwa ni ya utofauti na ukubwa wa kipekee. Tumejifunza mengi, tumejifunza kutoka kwenu vile vile, na tumekuwa tunapata washabiki ndani na nje ya nchi ambao watakuwa wanafuatilia pambano hili. Kwa kweli watu walioko hapa mbele yetu ni ushahidi wa kwamba kile tunachokifanya kinapokelewa. Tunajaribu sana kama kampuni ya Jackson Group kujenga daraja kati ya biashara na wateja wao. Kwa kutumia ngumi boxing tumeweza kuwaingiza ndugu zetu wa Plus TV ambao wamekuja pamoja na DSTV kwenye upande wa kuhakikisha kwamba ngumi hizi zitaonekana kote Afrika, nchi zaidi ya 32. Vile vile tunawashukuru Clouds Media Group ambao wanafikisha ujumbe kule unakotakiwa kufika. Vile vile Tanzania Tourist Board kwa wao mchango wao mkubwa, kwa sababu tunakuwa tunasaidiana. Kutokana na kwamba pambano hili linaonekana zaidi ya nchi 32, Tanzania inazidi kujulikana kote. Kwa hiyo kwenye ujumbe mbalimbali katika kutengeneza message na hasa kwenye mambo ya mtandao, tunagundua kwamba tuna reach zaidi ya watu milioni 17 mpaka 20 kwenye pambano lililopita. Hili naamini litakuwa ni kubwa zaidi. Fahamu sana ni hii ya Jongo Jongo because these guys are heavy, na huyo anayepigana naye Nigeria yuko top ranked number 3 in Africa. So it will be very interesting kuangalia pambano hilo litakavyoenda, kwa sababu kama unakumbuka Rumble in Dar 1, Jongo Jongo alimpiga Marekani katika round ya kwanza, ikampa yeye belt ya WBF, ambao sasa hivi akiweza kuvuna na huu mkanda ndo tunasema safari ya Las Vegas ishaanza. Kwa hiyo ni very key kuangalia mechi itaendaje. Of course Mwakinyo being the number 1 ranked Tanzanian boxer vile vile katika klasi yake, mechi yake tunajua tunachotegemea. Kijana wetu yeye naye tumetengeneza ngazi ya pande matawi mpaka afika anapofika. Lakini ni more interesting kuangalia kwamba una Mwakinyo yeye amepata publicity na support ya nyuma, amefika mbali zaidi kuliko wenzake. Ibrahim Class tumemshika mkono tunamsogeza. Lakini Jongo Jongo katoka nyuma, lakini anapokimbia kwenda mbele na muombea achukue na hii ili naye tuweze tukafika naye mbali zaidi. Sio tu tuwalete tuvune mikanda, bali na yeye aende kule kuwafuata. With ABU WBC title anaenda kwenye rank ya dunia. Kama atashinda hii, mtihani ni kwake Jongo Jongo na hasa Hassan. Ina maana sasa hivi inakuwa kwamba hawa vijana watakuwa wanaitwa kwenda Miami na huko Las Vegas na kadhalika. Tunaangalia BoxRec ina rank na points, lakini je, with an ABU belt recognition utakayopata kwenye zile big four belts kama unazijua kama boxer ni kubwa na haijatokea muda mrefu sana. So I'm very excited kuhusu hiyo swala. Asante sana.
Tunashukuru sana. On addition to that, katika mapambano matatu aliyoyataja Kelvin, pambano pekee ambalo sio la ubingwa ni pambano la Ibrahim Class. Ni pambano la round 8, lakini pambano ambalo Halina ubingwa, haina title yoyote, ndio maana amesema non title. Lakini mapambano yote mawili yaliyobakia, Jongo Jongo pamoja na Hassan Mwakinyo, wote wanapigania mkanda. Na amezungumza pambano moja kubwa hapo, watu wengi wanalisubiria pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Brendon Denis, lakini huyu Mnigeria dhidi ya Shaban Jongo Jongo, nadhani kwangu mimi inaweza kawa ndio pambano kubwa na la kuhatarisha maisha hata ya mtu.
Yes.
Sifa mojawapo ya huyu mpinzani wa Jongo Jongo, yeye anatoka Nigeria, lakini ni askari. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa shughuli yake. Mnajua shughuli za maaskari, si ndio? Ni watu ambao wakakamavu. Kwa hiyo anakuja kukutana na Jongo Jongo, mtoto kutoka Bagamoyo. Kwa hiyo hili ndio pambano kubwa zaidi kwangu mimi,